Amen, amen. Tumshangilie kwanza Mungu wetu, kupiga makofi. Onyesha furaha yako kama umeshafika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, kwa hiyo wakati tutaenda kuimba wimbo mmoja, na katika hiyo wimbo kisha mwisho yayo tutaenda kuingia katika maombi ya kumsifu Mungu, tukisema Mungu asante kwa vile anavyotuongoza, anatulinda, anatuwezesha, anatupa pumzi ya uzima kurudia mahali hapa. Maana sio kwa nguvu yako wewe binafsi, sio kwa uwezo wote uliofanya, lakini ni kwa neema ya Mungu. Ndio sababu utafungua kinywa chako, utafunga macho ukimwomba Mungu wako, kisha wimbo huu. Wewe basi mtupatie wimbo tuingie katika maombi. Karibu tena.
Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba.
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwabudu Muumba. Mbinguni,
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia
Muumba. Wakisema,
wastahili wewe Bwana,
wastahili
wewe Bwana,
wakisema,
wastahili wewe Bwana,
pokea,
pokea utukufu.
Imba wakisema,
wastahili wewe Bwana,
wakisema,
wastahili wewe Bwana,
wakisema,
wastahili wewe Bwana,
pokea,
pokea utukufu.
Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Muumba. Mbinguni,
Mbinguni kuna wenye uhai wale wanaomwimbia Muumba.
Mbinguni,
Mbinguni kuna wenye uhai wale
wanaomwimbia Muumba. Wakisema,
wastahili wewe Bwana,
wakisema,
wastahili wewe Bwana,
wakisema,
wastahili wewe Bwana,
pokea,
pokea utukufu.
Imba wakisema,
wastahili wewe Bwana,
wakisema,
wastahili wewe Bwana,
wakisema,
wastahili wewe Bwana,
pokea,
pokea utukufu. Ingia katika maombi ya mshukuru Mungu wako, sema Baba asante kwa kunilinda, kwa kuniongoza, kuniwezesha. Mshukuru Mungu wako, maana anakupatia nguvu, anakupa pumzi ya uzima. Kuna masababu mengi ya kumshukuru Mungu wako. Tuingie katika maombi. Watu wanasema asante, maana wewe ni Bwana. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa upendo wako wa kutulinda Mtakatifu. Wakati tulikuwa nalala, tulikuwa nalala kama vile wafu, hatukuwa najua ni nini kunapitikana. Wakati vita vilivyokuja, Bwana ulitupigania ukatushindia. Tunasema asante Mtakatifu Jehova kwa kutulisha, kwa kutuvika, kwa kutupatia nguvu Mtakatifu Jehova. Maana yote ni kwa neema yako Bwana. Kama ingelikuwa neema yako Bwana, tungeamka mchana wa leo. Wakati na muda huu.
Sababu wakaka wa mama wazuri na wapendwa wamepoteza maisha yao Bwana, lakini kwa neema yako unaendelea kutulinda.
This 30 is gonna stop itself. Alright. So that's time. And to check out the battery, just do this. You see?
Ndio sababu tunasema asante Mtakatifu.
Do this, and then shut.
Sio maana sisi ni wa mafaa mbele ya uso wako, sio maana sisi tumestahili sana machoni pako, bali ni neema yako Bwana.
Then you check out the battery. Then put it back in. Alright.
Ndio sababu tumesema asante Bwana, asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wa nguvu, asante kwa kutulinda, asante kwa kutupa uzima wa milele, asante kwa kutufikisha na siku hii Bwana, asante kwa kukubali hata presence yako asubuhi ya leo. Tunasema asante Bwana, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, acha upewe sifa Bwana, acha ubarikiwe Mungu wetu. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa matendo yako makubwa. Tunakubariki maana wewe ni mwema. Asante kwa yote ambayo umefanya ndani yetu, asante kwa wandugu zetu wote, asante juu ya wamama, asante juu ya wababa, asante juu ya watoto wetu. Mtakatifu Jehova, tunakubariki Bwana, asante kwa yote ambayo umetutendea Bwana Mtakatifu. Sisi hatuna na nguvu yoyote Mtakatifu, hatuna na uwezo wowote Mtakatifu, tutaweza kufanya kujiokoa Mtakatifu mikononi ya maadui zetu Mtakatifu. Wewe umetuongoza Mtakatifu, umetushindia Mtakatifu katika vita vyote. Ndio sababu tumesema asante Bwana, uko pamoja nasi kutuongoza na kwa mkono wako wa nguvu, acha jina lako libarikiwe. Asante Mungu wetu, haleluya. Kwa hiyo wakati tutaingia katika maombi, mwambie sema, Bwana unirehemu, unikubali machoni pako. Mimi ni mkosefu, mimi ni mtu mwenye dhambi, moyo wangu umejaa dhambi. Kila mara tunapofanya nguvu kwa Mtakatifu, kila wakati wote nimejikuta nimefanya dhambi tena. Umwambie Bwana unisamehe, mwambie Bwana unirehemu, mwambie Baba unikubali tena machoni pako. Napenda nionekane kuwa sadaka kupendeza machoni pako. Napenda maabudu yangu kupendeze wewe, napenda kuimba kwangu kupendeze wewe, napenda kila kazi katika kufanyika mahali hapa ipendeze machoni pa Bwana. Tumwambie Bwana tutakase, atuoshe kwa damu yake takatifu ya bei aliyomwagwa msalabani. Tutamwambia Bwana turehemu sisi sote, tuingie katika maombi. Omba pale huko, paza sauti yako, mwambie Bwana wako, wewe ni Mungu mkubwa, Bwana wa rehema na Mwokozi wetu. Wewe uliacha Mtakatifu kiti cha enzi, Mtakatifu Jehova, ukaacha mahali pazuri, mahali pa ufalme na pa utawala, ukakubali kuja kujinyenyekeza, ukachukua Mtakatifu mwili wa dhambi, ukajivika laana zote, Mtakatifu Jehova, ili utubadilishe sisi walikuwa wenye kulaaniwa tuonekane kuwa wenye kupendeza machoni pako. Hukumu ulikuwa mwingi sana mbele zetu. Tazama ghadhabu uliyokuwa umeshatiliwa mbele zetu, Mtakatifu Jehova. Baba Mtakatifu, Bwana amani, yote ikatiwa juu yako Mtakatifu, ili tupate kupata amani. Ndio sababu Bwana Mtakatifu, tumejua sisi ni wakosefu. Kila mara katika kunena kwetu tumekukosea wewe, katika kufikiri kwetu tumekukosea wewe, katika kutembea kwetu tumekukosea wewe, katika tunayofanya tumekukosea wewe, katika vitendo vyetu tunakukosea wewe, katika kusema kwetu tunashuhudia maneno ambayo haleluya na kurudisha msalabani. Ndio sababu Bwana tumejileta kwako asubuhi ya leo. Bwana turehemu, tusamehe Mtakatifu Jehova. Maana jua mtumishi wako Ayubu kila wakati alikuwa anaamka mapema akasema, Baba, sijui ni jambo gani watoto wangu wamefanya machoni pako. Kumbe Bwana usamehe jamaa langu na watoto wangu wote. Bwana samehe kanisa lako nzima, Mtakatifu Jehova. Maana tujue ni wangapi ambao wameshapotoka machoni pako. Acha rehema zako zipate kuonekana Bwana. Bwana tutakase kwa damu yako ya bei, utuoshe kwa damu yako ya thamani uliomwaga mtini pale msalabani, pale Golgotha Mtakatifu ulienda kututakasa. Maana Biblia inatuambia kama bila kumwagika kwa damu yako hakuna ondoleo la dhambi Mtakatifu. Hakuna kitu kitaweza kutufanya sisi kutakasika isipokuwa damu yako ya bei, damu yako iliyomwaga msalabani, damu ya Golgotha ambayo tunaomba kwa wakati ipate kutuosha. Ututakase Mwokozi wetu, ututakase Bwana. Maana Biblia imetuambia kama ikiwa dhambi zimekuwa nyekundu kama vile damu, lakini damu yako na uwezo wa kufanya kuitakasa na kuifanya nyeupe kama vile theluji. Yesu tutakase Mtakatifu Jehova. Nimejua hata wakati mtumishi wako Yoshua alisimama machoni pako, adui alipenda kumsimamisha kama onekana kama vile mtu mwenye uchafu, lakini Bwana aliamuru watumishi wako ukaweza Bwana tusaidie. Utusaidie Jehova. Usituache peke yetu, bali tutakuachia Mtakatifu Jehova. Uturehemu Bwana wetu na utuoshe kwa damu yako ya bei. Asante Mtakatifu Jehova. Asante Bwana. Anaweza, anaweza, anaweza Jehova. Anaweza Bwana.
Anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Anaweza Bwana.
Anaweza, anaweza, anaweza Jehova.
Anaweza, oh anaweza, anaweza Jehova. Oh anaweza Bwana. Oh unaweza mambo yote Baba. Oh Yesu. Anaweza, anaweza Yesu Baba. Oh anaweza Jehova. Oh anaweza Bwana. Oh Yesu. Yesu wetu anaweza mambo yote. Anaweza Baba. Ni mshindi wa Kalvari, ni mshindi Jehova Baba, ni mshindi Jehova. Anaweza mambo yote kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana anaweza Jehova, oh anaweza Baba. Oh Yesu anaweza Bwana. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Kalvari ulisema yote yamekwisha. Jehova Baba unaweza Jehova. Ukatuokoa ukatia huru Mwokozi Yesu Bwana, anaweza. Oh, anaweza Bwana. Oh Yesu. Yesu anaweza Bwana. Oh Yesu. Masia anaweza Yesu. Anaweza Bwana. Oh Yesu. Masia anaweza Yesu. Anaweza Bwana. Anaweza mambo yote. Oh Yesu. Oh, hallelujah. Amen. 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 Yesu anaweza. Amen. Amen. Yesu atawala Baba. Oh, Yesu anaweza Baba. Alika Roho wa Bwana pate kuingia katika maombi ya kualika presence ya Bwana pate kuonekana mahali hapo. Ingia katika maombi, alika Bwana onekane mchana wa leo, tulinde, tuwezeshe. Uwezo wa Roho Mtakatifu utawale mahali hapa, atuangazie, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Watu tumekualika Bwana. Omba, paza sauti yako, paza sauti yako, alika presence ya Mungu. Mtakatifu Jehova, tuko mahali hapa. Wewe ni Mungu wetu na Mwokozi mtakatifu. Tumehitaji uwezo wako Bwana, maana wewe Yesu unaweza mambo yote. Unaweza kutuongoza, unaweza kutupatia nguvu, unaweza kutupatia masikio kusikia sauti yako, unaweza katika hatua zote Bwana. Ndio sababu tumekuita Bwana, wewe aliyeweza mambo yote, uonekane mchana wa leo. Kanisa lako libarikiwe, kanisa lako lifarijike. Onekana mchana wa leo, shuka katika kanisa lako, shuka katikati ya ibada.
Asante Bwana. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mshangilie Mungu wako, mpige mikono pale uko. Haleluya. Tuwe na furaha presence ya Mungu. Amen. Maana mahali hapa ndio pahali pa baraka. Hakuna nafasi nyingine ambapo tunaweza kupata baraka isipokuwa mahali hapa. Amen. Kama uko na furaha, uko na furaha pale nje, lakini unapoingia mahali hapa sikia furaha. Maana umekuja kwa baba yako ambaye hata kukosa ukimuomba atakujibia, atakupatia na jibu. Amen. Kumbe kwa hiyo wakati wa kupokea wageni, tutaenda kumkaribisha na mchungaji ndiye ambaye atakayeshika na kipande. Karibu tena mama.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nalifurahia waliniambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana ametupa neema tena kukutana kwenye jioni. Ni kwa ajili ya neema ya Mungu ambao ni upendeleo wa Mungu kwetu. Amen. Maana kuna wengine walilala hawakuamka. Wengine walitembea safarini hawakurudi. Lakini kwa wale hesabu ya wale ambao wanasabiliwa leo wako wazima na wewe uko hai. Amen. Hata tumshangilie Mungu tena. Haleluya. Maana yeye ni mwamba wetu na kimbilio letu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tutakwenda kukaribisha wageni, watasimama. Mgeni atasimama, tumsalimu katika jina la Yesu. Na kama hakuna mgeni, tutakwenda kushangilia tena kwa vikofi na vigelegele kwa utukufu wa jina la Yesu. Haleluya. Na utamwambia jirani yako Mungu anakupenda. Haleluya. Karibu nyumbani mwa Bwana. Ambia jirani yako karibu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana atubariki sote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio hii ni kipande tena ya mzuri ambacho tutaenda kupita kwa hatua ya kumshuhudia Mungu kwa yale ambayo Mungu ametutendea. Lakini hatujapokea karatasi yoyote. Lakini kwa bahati tunapatia tu mtu mmoja, kama uko pale, simama mshuhudie Mungu wako kwa muda mfupi na Mungu akubariki. Kama hakuna tena tutaweza kutambuka na kwenda mbele. Karibu tena. Amen, amen. Naona hatuna na mtu hata mmoja ambaye anapenda kumshuhudia Mungu wetu. Amen. Kwa hiyo wakati tutapita haraka haraka kwa wimbo mmoja ambao utaenda kutoka kukwaya, na Mungu awabariki tena. Karibu tena waimbaji. Wakati tajikuta mbinguni kwa Tumshangilie Mungu wetu. Amen, amen. Acha tuoneshe furaha mara tena juu ya uimbaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana waimbaji kwa uimbaji. Ni mzuri, Mungu awe pamoja nasi. Maana Mungu akituacha katika safari hii, wengi wetu tutaanza kukosana kule hawana tena. Amen. Kwa hiyo wakati ni wakati wa sadaka, tutaita tena waimbaji watupatie wimbo moja na waashe walete vitunga mbele ili tupate kumtolea Mungu wetu. Amen. Tuko tayari kumtolea Mungu wetu. Tuoneshe furaha, maana hii ni wakati wa kumwabudu Mungu wetu. Amen. Ni ibada nyingine nayo pia. Kumbe karibu tena ili tupate kumwabudu Mungu wetu kwa kumtolea Mungu. Karibu waimbaji.
Poste ataenda kuombea sadaka na kuacha mikononi mwa Bwana. Karibu kwa kuomba.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, unastahili sifa zako. Baba, tunasema asante kwa sababu umetufanya tuwe kama tulivyo na umetuwezesha kufika muda kama huu. Tumeiweka sadaka mikononi mwako Baba, wana wako wamekumbuka jinsi ulivyokuwa wa kwanza kuutoa mwanawe afe msalabani kwa ajili ya kutuokoa kutoka dhambi. Tunasema asante kwa sababu tumekirikita pande zote ili tuweze kukutolea. Cha muhimu, e Bwana, tuweze kutoa mioyo yetu iwe dhabihu kwako iliyo kamili. Tunasema asante kwa sababu sadaka hii itakwenda kutenda kazi kama ilivyo mapenzi yako. E Bwana, uibariki, uibariki wale wote waliokutolea na wale wengine hawakukutolea kwa siku ya leo, wabariki ili siku nyingine waweze kukutolea. Tunashukuru sote kwa sababu baraka na hekima yatoka kwako. Tunasema asante kwa sababu unastahili sifa, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Waimbaji msimame mpaka pale. Hii ni wakati wa kumsifu Mungu wetu. Tunaomba kanisa lote nzima msimame wima. Amen. Simama tu pale huko. Napaza sauti yako mpresence ya Mungu, mwambie Mungu wako. Amen. Maana huyu Mungu tuko naambia na watawala tuko naheshimia. Wewe unavula mavazi yao ya kifalme ya kikubwa, bana tuko marazi kumwabudu Mungu wetu. Amen, amen.
Amen.
Kama wewe uyaonako watawala, mimi nishaona watawala nyumbani, wewe unatupa makoti kule. Anatupa ya kitawala kile anatia kwanza chini, anasema ni wakati wa kumchezea Mungu wetu. Akishamaliza kumchezea mkisha tena anavala nguo yake ya nini? Ya kitawala. Amen, amen. Mungu wetu ni wa kusifu kila wakati wote. Kama tuko na bahati ya kuwa hapa Marekani ni kwa ajili ya Mungu wetu. Amen.
Amen.
Kama uko na uzima kwa hiyo wakati marafiki zako, mandugu zako, wapendwa wako wameshakufa, lakini Mungu amekupa uzima. Ni wakati wa kumsifu Mungu wako. Amen. Kama una na nguvu, tutakupatia mti wa kusimamia yako ili upate kumwabudu Mungu wako. Mungu atusaidie sana. Waimbaji, mtupatie wimbo wa nguvu sana, tuingie katika sifa na maabudu, na Mungu awabariki sana.
Niombe Yesu, niombe,
Chochote unabakia Mungu.
Wastahili
Haleluya. Haulinganishwi na chochote Baba. Ninapoangalia ukubwa wako, ninapoangalia jinsi ulivyo Baba, wewe uko butamu, uko Bwana wa butamu, wewe uko Mungu wa ajabu. Ndio kwa maana kwako linasema, onjeni muone, muone jinsi Yesu alivyo mwema, alivyo mtamu. Yesu wewe uko wa butamu, unabakia mzuri kila siku, unabakia mzuri kila siku. Baba, ninakuabudu, ninakuabudu, mnyonge mimi ninakuabudu. Yesu, uliniumba nikuabudu Baba. Hai, Yesu. Haleluya. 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 Unastahili Bwana. Mwana kondoo. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Niseme nini kwako Yesu? Moyo wangu wa kusifu Baba, moyo wangu wa kutukuza, wa kuabudu. Wastahili sifa zote za watumishi wako na watakatifu wote wanakuabudu Bwana, maana ndivyo ulivyo wa kuabudiwa.
Haleluya.
Jina lako lipewe sifa, litukuzwe milele yote Bwana. Asante Mungu wetu,
Mama mchungaji ataenda kumwabudu Mungu kwa dakika 2, mwabudu Mungu wako, na kisha baadaye
asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu,
mama wa Papa Faustin ataenda kuacha mtumishi wa Mungu katika mikono yake.
asante Mungu wetu, asante Jehova Nisi, asante Jehova Mtakatifu.
Mama, karibu kwa kumwabudu Mungu, karibu tena. Haleluya.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ninapoangalia ukubwa wako nashindwa niseme nini, nashindwa niseme nini Bwana. Mbingu zimetandwa kwa wema wako, umetanda mbingu kwa nguvu zako na uwezo wako. Umeniumba mimi, umetuumba kwa mfano wako Bwana. Licha yako tukuabudu. Kwa maana Yohana aliona maono katika kitabu kipande cha Timotheo Bwana. Aliona maono, akaona mbingu mpya, akaona na nchi mpya. Alikuona mwana kondoo wewe unawaka kama jua, unang'ara kwa utukufu wako. Aseme akaona wazee 24 wanakuinamia, wale wanajaa macho mwili mzima wanakuinamia, na pembeni yako Bwana kulikuwa mti wa uzima. Unastahili Bwana Yesu Kristo, maji yaliyo hai. El Shaddai, Yesu wewe, niseme nini kwako Baba? Chakula chako ni maabudu. Wewe ni Mungu unapendezwa na wanakuabudu katika roho na kweli. Nikulinganishe na nani Bwana? Umenitoa katika duniani nikuabudu, umenileta kwenye zizi lako ili nikutumikie. Nani kama wewe Bwana? Najiunga na maserafi na makerubi, nanyenyekea chini yako Bwana, nanyenyekea Yesu Kristo, nanyenyekea Yesu, nanyenyekea, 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 nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Yesu. Unastahili,
Haleluya.
unastahili Bwana. Nani aliye kama wewe? Wa huruma nyingi ni wewe. Unasamehe bila kuangalia udhaifu wetu, unatuchagua bila kuangalia udhaifu, unatuchagua bila kuangalia rangi zetu Bwana. Nani aliye kama wewe? Jamani, hakuna Mungu kama Yesu. Unastahili Jehova, ninakuabudu. Yesu Kristo, pewe sifa, mwana kondoo wa Mungu uchukuaye dhambi ya wanadamu. Utukufu wako unang'ara, utukufu wako ni mwangaza kwenye giza. Wewe ni Mungu, niko niliko, hauna mwanzo wala mwisho, mfalme juu ya falme za laki zote. Uko Mungu, niko niliko, mwanzo tena mwisho. Yesu unastahili, unastahili Bwana. Baba, ninasema ni wewe tu ngome ya maisha yetu. Nakupa sifa na heshima zikurudie. Ninapoangalia jinsi unavyotenda mambo makubwa, nashindwa niseme nini. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Maana wanadamu wanachoka, wewe hujawahi kuchoka. Maana wanadamu wanasema nini, wewe unasema neno moja. Wewe ni Mungu ambaye uko Mungu tu.
Uchanganyikiwe. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Wewe ni Mungu unasema neno la mwisho juu ya wanadamu. Wewe ni Mungu unainua mnyonge. Wewe ni Mungu anayekumbukaka anayesahauliwa. Wewe ni Mungu unainua anayeshushwa chini. Wewe ni Mungu mshika maagano. Wewe ni Mungu unatembea kwa ahadi zako. Wewe ni Mungu unatembea kwa makusudi yako. Wewe ni Mungu uchanganyikiwe. Wewe ni Mungu, Mungu mzima. Oh Yesu Kristo, unastahili sifa. Shandareboshaka ndarebosendereke Mesaya, hakuna Mungu kama wewe. Ninakupa sifa na heshima. Moyo wangu wa kutukuza Bwana, moyo wangu wa kuhimidi, moyo wangu wa kushangilia, wafurahia wokovu wako Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Mama mzee, karibu tena.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu na katika juu. Baba yangu, ninaomba uendelee kunisamehe mimi mchafu ambayo sifai na kustahili kwa ajili ya makosa yangu. Sasa Kristo amani, ninakuja mbele yako nikienda kusema asante na shukurani kwa yote unaendelea kututendea Baba yetu. Tumelala kama vile wafu na tunaamuka ni kwa neema yako. Asante Baba yetu. Baba, wengi walitamani wafike kwa siku ya leo, lakini walibadilishwa majina na kuitwa marehemu. Sisi ni wanani ambao tumepata kibali kama na hiki ili tukapate kufika kwa siku ya leo, bali ni rehema na fadhili zako na upendo wako tosha Baba yetu. Tunasema asante, sifa zina wewe na sifa zikurudilie peke yako. Asante mfalme wa wafalme, asante mwamba imara, asante kimbilio letu, asante mtukufu wetu. Utukufu na wewe milele na milele. Hasa hatutukurudishie sifa zako. Asante mtukufu wetu, asante Baba yetu. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya mhubiri wa siku ya leo. Baba yetu, tunajua mwenyewe umeshamuongoza na unaendelea kumuongoza. Sasa atakaposimama Yesu mwenyewe, uwe mwalimu tosha, wewe mwenyewe utufunze Yesu. Maneno yote yatakayotoka kinywani mwake Baba yabarikiwe na wewe. Asante kwa kuwa wewe ndiyo mtamshi, yeye ni spika tu. Asante kwa kuwa wewe ni mtawala mwema, ulianza mwanzo hadi leo na milele na milele utaendelea kuwepo. Asante Baba yetu, tunakutukuza kwa yote. Ulianza pamoja nasi Baba, tunasema asante. Baraka zako ziliingia dhidi ya watu wote, waimbaji, waombaji, mfalme wetu, sisi ambao tunaendelea kusikia Baba, unaendelea kuwa pamoja nasi katika asubuhi mpaka sasa hivi. Na sasa hivi tena tunamleta mtumishi wako mikononi mwako ili Baba asimame pamoja na wewe, uwe dhidi yake. Asante kwa kuwa wewe uko pamoja nasi. Tunaenda kukemea nguvu za giza, pepo wa fujo kwa jina lako Yesu. Baba, inuka mwenyewe, zirika zidi yetu Kristo amani. Uwepo wako wa Roho Mtakatifu usambae mahali hapa. Mimina Kristo amani, mimina Roho wako Yesu ili apate kutanda, apate kuingia ndani yetu. Ninajua uko Yesu, tunajua uko Kristo amani. Asante kwa kuwa baraka zako, amani yako itazidi kutawala hapa kwa utukufu wa neno lako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nikiamini na kuomba, amen.
Amen. Acha tumshangilie Mungu wetu. Amen, amen.
Asante Bwana wetu.
Hii ni wakati kamili, wakati nzuri ambao tutaenda kulisha chakula nzuri sana. Amen. Kumbe tayarisha Biblia yako vizuri, chukua karatasi yako vizuri, chukua vitu vyote ambavyo vinakuweza kusaidia kwa kuweza kusikia neno la Mungu vizuri na ukae position nzuri sana. Amen. Kwa hiyo wakati tutaenda kumshangilia Mungu wetu, wakati mtumishi wa Mungu yuko anapanda kuweza kuleta neno la Bwana, tuoneshe furaha yetu kwa Mungu wetu, tumpigie Mungu wetu mikono. Haleluya.
Asante mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalieni saa zenu kwanza, hivi ni saa ngapi?
Look at our time. What time is it?
Saa 6:32.
It's 12:32.
Tunafunga ibada ya saa ngapi hapa? Samahani kidogo.
Amen.
Ha? Eh.
Tosha. Zinatosha kulingana na hali ya watu.
Amen.
Watu hawapendi tena neno la Mungu. Sasa mtu akisimama hapa, ukikokota kidogo, watu wanaanza kusema tunapendaka fulani bwana, kila pale ndo anasemanga maneno mafupi tu.
If someone stands here and you take too long, we start complaining. Amen.
Ole kwenu.
Amen.
Biblia inasema na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu.
The Bible said, let the word of God be in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ikiwa wewe ni wa kupiga makofi wakati mtu anafanya dakika 5 na anarudi,
But if you only clap when someone doesn't take that long.
ole kwako sana.
Amen.
Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Sitapoteza muda.
I won't waste time.
Neno letu litakuwa katika kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 5.
Our word will be in Psalms.
Lakini naomba yule aliye tayari anisomee, ataisomea kwenye kitabu cha Yohana 1:1 hadi 8, lakini kwanza mimi
But we'll read from John 1.
nitasoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 na mstari wa 5, nasema nitaishia ku 9 au 10, baadaye nitarudi tena. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimehapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana, uniuishe sawasawa na neno lako. E Bwana, uzirishie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Nafsi yangu imo mikononi mwangu daima, lakini sheria yako sikuisahau. 10 na ndio mwisho. Matendo watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini neno letu la siku litakuwa kwenye kitabu hiki,
Our word will be on this book.
mstari ule wa 5, wa 105 tu. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Your word is the light to my feet.
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Your word is the light to my feet.
Kwa hiyo yule aliye tayari anaweza akanisomea kwenye kitabu cha Yohana 1:1 hadi 8. Asante sana. Paza sauti mama.
Amen.
Nasoma Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Mtume na Yohana. Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote viliumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye neno. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu, na mwanga huo uliangaza gizani, nalo giza halikukiweza kulishinda. 6. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohana, ambaye alikuja kuwaambia watu juu ya huo mwanga. Alikuja ili kwa ujumbe wake watu wote wapate kuamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuambia watu juu ya huo mwanga. Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viswahili ndo tofauti tofauti. Ya, acha nisome hiki Kiswahili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. 6. Palipokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno letu la siku
Our word for today
linasema nimepata mwanga,
says, I've received the light.
nimepata ile nuru, na sitakubali nipate nuru nikose kushare na watu wengine.
I've received the light. And I won't accept to not share with other people.
Kwa hiyo ikiwa nilipata nuru mimi, ninapenda na wewe mje ili tuweze kushare ile nuru, kwa sababu ni katika nuru ndiyo mlio uzima.
And so if I receive the light, I want you to also come so we can share this light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Because in light there is life. Amen.
Ni katika nuru hiyo ndiyo mlimo uzima.
It's in life where there is light.
Kwa hiyo nilivyosoma hapa kwenye kitabu cha Zaburi 119,
When I read here in Psalm, amen,
mwanga wako ni taa ya miguu yangu.
the light is on my feet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi niko katika mwanga ule, kwa sababu nikitembea bila mwanga nitajigonga, nitajikwaa na nitaanguka.
And so I'm in this light. Because if I walk without the light, I will tremble, I will fall, and I will fall.
Lakini ikiwa niko katika ule mwanga, nitakuwa na uhakika wa mahali ninapokwenda, na nina uhakika nitafika ninapokwenda.
But if I'm in this light, I will have assurance of where I'm going, and assurance that I will get there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mimi, ni maandiko matakatifu ndio yanasema.
It's the word of God that says,
Watu wengi wanaishi katika dunia, lakini hawajui kama dunia hii ni dunia ya matatizo.
many people live in the world, but they don't know this world has problems.
Wanaishi katika giza tu na wanaridhika na hiyo giza.
They live in darkness, and they're satisfied.
Lakini napenda niwaambie asubuhi ya leo kwamba Yesu alikuja, ambaye alishuhudiwa na Yohana.
But I want to tell you that Jesus came. He was testified by John.
Biblia inasema kwamba si yeye Yohana aliyekuja ndiyo mwanga, bali alikuja kushuhudia ule mwanga, na ule mwanga alikuwa Yesu Kristo.
He said it's not John, the one who witnessed. And that light was Jesus Christ.
Ule mwanga ulikuwa nuru ya watu, maana giza halikuliweza.
The light was Jesus Christ. Because darkness could not overcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana nimeona mimi niwaambie hiki kwamba nimepata mwanga na sitaendelea kuwepo katika mwanga peke yangu.
That's why I thought I wanted to tell you this, that I've received your light. And I won't just keep it to myself.
Ndiyo maana nimeona na wewe mje ili tuweze kushare ile mwanga, tuweze kushare ule utukufu, tuweze kushare ile nuru ambayo ndio safari itakayotusaidia kwa kwenda mbinguni.
That's why I wanted you to come, so we can share this light, so we can share this glory, we can share this light, and to help us in our journey to heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu fikiria unapotembea katika giza,
Just think when you walk in the darkness
unapapasa hujui mahali unapokwenda, lakini ikiwa uko katika nuru, mguu wako unajua mahali pa kukanyaga, unajua unakokwenda.
and you don't know where you're going. But when you're in the light, your feet know where to step. They know where they're going.
Kwa hiyo usikwae wakati upo, usikwae, usijigonge, usianguke katika shimo.
Amen. Amen. So don't hate yourself. Don't fall in the hole.
Kwa hiyo Yesu analia kwako asubuhi ya leo kwamba hatakuacha, kwamba hatakuacha.
Amen. Because God is coming to you.
Yeye ni nuru na giza haitaiweza yeye, kwa sababu alipokuja alikuja ili akomboe sisi katika giza tulimokuwa, akaja kutuonyesha mwanga ambayo ndiyo yeye.
He is the light. And darkness will not overcome. Because when he came, he came to save us from the darkness. He showed us the light, which is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu, napenda niwaambie kwamba
I want to tell you that
hiyo giza haitatufikisha mahali tunapokwenda, kwa sababu tutakuwa tumekosea njia.
this darkness won't take us where we want to go, because we won't have a way.
Aliye katika giza hawezi akaona njia, hawezi akafika mahali anapotaka kwenda.
Who's in the darkness can't see the path. They can't arrive to their destination.
Lakini aliye katika mwanga ana uhakika wa kwenda na mahali anapotaka atafika.
But the one in the light, they have assurance to arrive where they're going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili linakuja kwenu, halikuja kwenu kwa mizaha, linakuja ili iwaambie kweli, iwakomboe, iwatoe katika giza, iwaonyeshe nuru iko wapi, na hiyo nuru ndiyo Yesu Kristo.
This word comes to us. It doesn't just come to us. It comes to tell you the truth, to save us, to gain us from the sin, to show us where the light is. And the light is Jesus Christ.
Ndiyo maana nimesimama mbele yenu nitangaze kwamba nimepata mwanga, nimepata nuru, na hiyo nuru sitakaa katika nuru mwenyewe.
That's why I stand before you to proclaim that I've received the light. I've received the light. And I won't just stay with it by myself.
Ndiyo maana niko mbele ya watu wa kuomba, ninawaambia kwamba nuru hii, njoeni tuweze kushare nuru, msiendelee kukaa katika giza.
That's why I'm before you, to tell you this light. Let's share it. Don't continue staying in the darkness.
Yohana mwenyewe alisema, tokeni huko mliko, njoeni huku ili muje kuona utukufu wake.
John himself said, get away from the darkness and come here so you can see his glory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamka.
It's not the time to sleep. It's the time to wake up.
Na yule anayeona kwamba dunia ni nzuri, dunia sio nzuri.
And the one who sees the world is good. The world is not good.
Dunia inayumbayumba na kulewa.
The world trembles and shakes.
World just trembles.
Dunia inakuwa kama mlevi.
The world is someone like a junkie.
Dunia inakuwa kama machela.
It's like someone who's drunk.
Dunia inakuwa kama kipoi inayumbayumba.
It's like something that shakes.
Na ukiwa katika kipoi wewe, ujue wakati wote unaweza ukaanguka.
And when you're in that place, know that anytime you can fall.
Lakini ukiwa katika Yesu, ukiwa ndani ya mwanga, huna tatizo yoyote, una uhakika wa kufika unakokwenda.
But when you're in Jesus, when you're in the light, there is no problem. You have assurance. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anawapenda, ndio maana ameleta neno hili asubuhi ya leo.
God loves us. That's why he brings us this word.
Nuru imekuja katika dunia ili kutukomboa.
The light comes to save.
Na msirizike na dunia hii.
And don't be satisfied with this world.
Dunia hii itafinyangwa, itakanyagwa, hii itawekwa pamoja kama karatasi, ndo Biblia inasema.
This world will be stepped on like a paper.
Dunia hii kwa sababu imeshachoka, imelemewa na mzigo wa dhambi.
That's because it's tired. It has the burden of sin.
Mwenye dunia yenyewe inasema imelemewa, lakini watu wanaendelea kurizika na dunia hii.
Even the world says it has burden, but people continue to be satisfied.
Mnapoteza muda mahali walipo wale wasiolijua jina la Bwana.
You waste time with other things.
Wasiojua jina la Bwana, wakati ndio huu wa kuona mwanga wa Bwana huko, ambayo ndio njia yetu.
Those who don't know the word of God, this is the time to see the light, which is our way.
Lakini napenda niwaambie kitu kimoja.
But I want to tell you one thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda niwasaidie kitu kimoja.
I want to help you.
Mnanisikia? Lakini hata mkichoka lazima niseme.
Can you hear me? Even if you're tired, I'll still say it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana vitu vingi alivyo navyo.
God has many things.
Shetani na yeye ana vyake tu.
Also, the devil has many things.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho alituachia.
But there's one thing he left to us.
Nani anakifahamu?
Who knows it?
Mama, ni nini?
Ni maamuzi.
Ni maamuzi.
It's decision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeambiwa ni sisi ndo wa kuamua.
He's told that we're the one to decide.
Ndio kitu kimoja mwanadamu aliachiwa hicho.
That's the one thing we were left with.
Ufanye uamuzi sasa.
Make a good decision
Ukiamua kutoka katika giza na kuja kwenye nuru, umefanya uamuzi wa hakika, umefanya uamuzi wa busara.
to get away from the darkness. You'll make a good decision. You'll make a good decision.
Lakini ukiendelea kuishi katika giza utaangamia.
But if you continue living in the darkness, you will die.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana anatupenda, ndio maana ameleta neno hili asubuhi ya leo.
God loves us all. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kuangalia kwenye kitabu cha Isaya 24 na mstari wa 17, Biblia inasema dunia imelemewa hii.
If you read from Isaiah, the Bible says, the world has been burdened with sin.
Dunia ni kama imelemewa, ni kama machela inayumbayumba.
The world is just shaking.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Inasema dunia hii inalia.
This is the word.
Inasema nimelemewa na mzigo wa dhambi.
He said the world has despair.
Kwa nini sisi tuendelee kuishi katika giza?
So why should we continue living in darkness?
Na wakati giza inashuhudiwa na dunia, tutoke katika dunia tuje kwenye mwanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Yesu ni mwanga na yeye ndiye taa ya miguu yetu.
The Bible says Jesus is the light. And he's the light of our feet.
Kwa hiyo ikiwa unatembea katika mwanga, una uhakika wa kufika mahali unapokwenda.
And so if you walk in the light, you have assurance of your journey.
Lakini ukitembea katika giza, utakwaa na hautafika unakokwenda.
But if you walk in the darkness, you will fall and you won't arrive.
Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Bwana anatupenda sisi wote, ili kila mtu atoke mahali alipo, aachane na kila anachokifanya, aje katika mwanga ili aone njia.
God loves us all. For everyone to get away from where they are. Leave every bad thing they're doing and come to the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kingine nitakachokuambia, mnaona njia hii, mwanga huo,
The other thing I'll tell you, you see this path. There's a light.
mwanga huo.
There's a light.
Kwa hiyo napenda niwaambie kitu kimoja.
And so I want to tell you,
Unaweza ukaona mwanga, lakini ukikaa hivi hutafika mahali unapokwenda.
you can see the light, but if you stay like this, you won't arrive to your destination.
Inabidi sasa, inabidi asubuhi ya leo ufanye hatua, tembea katika mwanga huo ili ufike mahali unapokwenda, kwa sababu ukisimama mahali pamoja utakuwa mhudhuriaji, wala ile faida ambayo Wakristo wataipata hutaipata.
You have to. You have to take a step and walk in the light so you can arrive at your destination. Because if you stand, amen, and you won't have the benefits.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anatupenda.
God loves us all.
Neno lake linakuja na lina malengo.
His word comes and he has purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo utaona kwenye kitabu cha Yeremia 23 na mstari wa 29.
That's why you'll see in Jeremiah.
Unasema, je, neno langu si kama moto?
Isn't my word like the fire?
Je, neno langu si kama nyundo ambayo inavunja mawe vipande vipande?
Isn't my word like the fire that breaks everything?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa neno la Bwana linakuja kwako asubuhi ya leo.
So the word of God, it comes to you.
Kila jiwe lililo ndani ya moyo wako, hilo linaomba livunjike ili upate urahisi wa kuja kuona mwanga, uweze kutembea katika mwanga ambao ni Yesu Kristo,
Every bad thing in your heart, it has to be broken so you can receive freedom to see the light, to walk in the light, which is Jesus The one who will guide you.
Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anakupenda, usipoteze muda.
God loves you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anakupenda.
God loves you.
Bwana anakujali.
He cares about you.
Ndio maana amekuja kwako.
That's why he comes.
Yeye ni mwanga ulioshuhudiwa na Yohana Mbatizaji.
He is the light who was testified by John.
Biblia inakuambia kwamba yeye Yohana alipokuja, yeye sio mwanga huu, lakini anakuja kukata njia.
The Bible says he wasn't the light, but he came to open the way.
Anakuambia ndani ya nyumba yangu hana uwezo kuliko mimi.
He said, "How is my house?" Amen.
Mimi kazi yangu ni kuja kukata njia, na njia hiyo ndiyo nuru, ndiyo taa ya miguu yetu itakayotusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
My work is to open the way. And this way is the light. It's the light to my feet that will help me in my journey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, neno la Bwana sio moto uunguzavyo kila kitu?
How is the word of God fire that breaks everything?
Je, sio hama au nyundo inayovunja mawe vipande vipande?
Is it not a hammer that breaks the rock?
Sikia neno la Bwana haliji kwa bure, linakuja kukusaidia, linakuja kukutoa katika giza likupeleke katika mwanga, uone mahali unapokwenda ili ufike kwa usalama unapokwenda.
Listen to the word of God. It doesn't come empty. It comes to help you. It comes to take you from the darkness and take you to the light. So look at where you're going so you can arrive with.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anakupenda.
God loves you.
Tunaambiwa kwamba
We're told that
katika Isaya 6:19, jua halitakuwa nuru yako tena.
in Isaiah 16, the sun won't be your light anymore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua halitakuwa nuru yako tena katika mchana, na mwezi hautakuwa tena nuru yako katika usiku, bali yeye mwana kondoo ambaye alikubali kutoa damu yake ili ukombolewe, wakati huo ndio atakuwa mwanga wako sasa.
The sun won't be the light anymore. And the moon won't be the sun anymore. But Jesus Christ, the one who accepted to take out his blood for you, to save you, he will be your light.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda nikwambie kwamba nimepata mwanga, nimepata nuru ambayo inanisaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
Amen. So I want to tell you, I've received the light. I've received the light that has helped me in my journey.
Toka mahali ulipo, njoo pamoja na mimi.
Get away where you are and come with me.
Toka mahali ulipo, njoo tukae katika njia moja, ili kule tunakokwenda tuwe na uhakika wa kufika kwa amani.
Get away from where you are and come in this path. Because where we're going, we can have assurance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mimi, ni neno la Bwana linasema.
It's not me, it's the word of God.
Bwana anatupenda, anatupenda sisi wote, na anapenda tufikirie toba.
God loves us. He loves us all. He wants us to.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima mioyo yetu iwe wazi katika kupokea neno la Bwana.
Our hearts have to be open in receiving the word of God.
Lazima mioyo yetu ikubali kwamba nuru ingie ndani ya mioyo yetu.
Our hearts have to accept that the light in us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakumbuka siku moja wakati Yesu alipokuwa anatembea, akakuta msichana mmoja, mwanamke mmoja kwenye kisima.
I remember one day when Jesus was walking, he met a woman. He met a woman next to the well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa na mahojiano ya kutosha pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na mahojiano ya kutosha, lakini neno la Bwana liliposhuka kulikuwa kuwa kama mabishano, lakini Yesu alipomwambia maneno yake
Amen. But when the word of God came, there was some disagreement. But when Jesus told her,
yule mwanamke alikubali neno, akaenda mjini, akaenda kuambia watu kwamba Masihi ambaye nilikuwa tunafikiri kwamba atakuja, nimemuona.
that woman accepted and she went and told people that the Messiah, I've seen the Messiah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu walipokuja, kila mtu alianza kuambiwa Roho wa Bwana alikuwa wazi.
Amen. And when people came, everyone were told this. The Holy Spirit was there.
Ile taa ambayo itakuonyesha safari ya kwenda mbinguni ilianza kuonyesha mwanga kwa watu, ilianza kuambia kila mtu matatizo yake na kuambia kila mtu maneno yake, na watu waliokuwa wanasubiri kwamba Masihi angali atakuja, siku hiyo waliamini.
That light was there. It started shining to people. It started showing everyone their problems and telling everybody their problems. And people that were waiting for the Messiah that day, they believed.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati kama huu ni wakati wako na wewe uweze kuamini kile kilicholetwa, kwa sababu tunaambiwa kwamba nuru hiyo ni neno la Bwana.
Amen. And so at a time like this, it's your time to believe what is brought to you. Because we're told that light is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa na neno hili linakuja kwenu asubuhi ya leo kwamba Yesu ni mwanga.
Amen. And this word comes to you today that Jesus is Lord.
Yeye Yesu ni mwanga, yeye ni taa ya miguu yako.
Jesus is Lord. He is the light to our feet.
Kwa hiyo huna budi tena kubaki katika giza na wakati nuru imeshakuja.
So you don't have to stay in the darkness when there's the light.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anatupenda na ndio maana ameleta neno hili.
God loves us. And that's why he brings his word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
Amen. If you read in the Bible,
Matendo ya Mitume 17 na 23. 17 na 23. Ukiangalia story kule juu kule,
If you see the story,
Paulo alikuwa anatembea tembea, akafika mpaka Athene.
Paul was walking, and then he went to the city.
Athene nilisema ni big city ya Greece, si mnaijua Waingereza wanaosomea hapo.
It's a big city of Greece.
Kule Athene alikokwenda alikuta watu wanajali sana mambo ya mizimu,
In that city, he found many people caring about
watu wanaabudu abudu sanamu.
They worshipped idols.
Kwa hiyo alisononeka ndani ya moyo wake, akaingia katika hekalu, akaanza kuambia watu neno la Mungu.
And so he was very sad. He went to the altar and he told the people the word of God.
Lakini sasa Athene ilikuwa siri moja ya ajabu sana, kwa sababu kulikuwa chumba chao kimoja kilichoitwa Areopago.
And then, but the city was very different because there was a room. Amen.
Chumba hicho kilikuwa chumba cha watu wenye akili sana.
And this room was a room for scholars.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chumba hicho kilikuwa chumba cha watu wenye akili.
It was a room for scholars.
Walikuwa kazi yao kujifunza dunia inatembeaje na alama zote za dunia.
Their work was to just learn how the world works and the signs of the world.
Kwa hiyo ukiuliza wale wasomi wasomi watakwambia hivi, miaka hiyo ya zamani Athene ndio ilikuwa makao makuu ya wasomi.
So if you ask the scholars, they'll tell you long.
Kwa hiyo watu wote wenye busara na wenye kujifunza hali ya dunia walikuwa wanakaa pale Athene.
Amen. And so everybody who was, amen.
Kwa hiyo Areopago ndio ilikuwa makao makuu, nyumba yao kubwa ambao wenye busara walikuwa wakikaa na kujifunza dunia jinsi inavyotembea, kama ilivyo hapo Marekani.
And so it was their place where the scholars stayed. Amen.
Si mnajua kuna watu wenye akili sana.
Just like it's how in America.
Kwa hiyo wana nyumba zao ambao wanakaa na kujifunza dunia inakaa namna gani, wa kujifunza kwa ajili ya kwenda kwenye nyota.
And so they had their own place to learn about the world, to learn about the sun,
Wengine wanajifunza jinsi dunia na udongo unavyoishi.
and they learn about the motion of the world.
Kwa hiyo Areopago kwa wakati huo ndio ilikuwa makao makuu ya watu wenye busara, wenye akili.
And so that place was a place for scholars, a place for scholars.
Sasa Paulo katika kuhubiri katika sinagogi, watu wengine wenye akili wakaenda kumkuta mle, wakasema, mtu gani huyu anapenda kutuletea elimu ambayo haifai katika mji wetu?
And Paul in the synagogue, the people with scholars went there. They said, he wants to teach us another teaching.
Anapenda tuletee mambo ya miungu ingine tusiyoijua.
He wants to bring us other things.
Akapelekwa mpaka Areopago ambako ilikuwa makao makuu ya watu wenye akili.
And so he would take it to that place, which was a big place for scholars.
Alipofika mle, aliulizwa maneno ya ajabu sana.
When he arrived, he was asked questions.
Lakini ukipenda kupata mambo haya, utaenda kuangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17, unaanza kule mwanzo kule unafika mpaka 23.
But if you want to see this, you'll read from Acts 17,
Utayaona maneno haya.
and you'll see what happened.
Kwa hiyo alipoingizwa katika nyumba hii, aliulizwa maswali na watu wenye akili.
When he went to this house, he was asked questions.
Watu walimchunguza, wakamwangalia, wakamuuliza, wewe unatuletea kitu gani ambacho hatukijui wewe?
They looked at him. They examined him. They asked him, what are you bringing to us?
Mtu kama wewe utatuletea nini?
A person like you, what can you bring to us?
Lakini yeye akasema tena kwa ujasiri mkubwa, bila uoga, kwa sababu alikuwa na taa ndani yake, alikuwa na nuru ndani yake, mwana kondoo wa Mungu alikuwa ndani yake.
But he said with great power, without being afraid, because he had the light in him. He had the light in him. The Son of God was in him.
Akasema kwa sauti ya ujasiri, akasema, nilipokuwa natembea niliona sehemu moja mnaandika kwa Mungu asiyejulikana, na huyo Mungu asiyejulikana ndio ninawaletea mimi.
He said confidently, when I was walking around, I saw a place that said, the God who's unknown. And this God who's unknown is the God that I bring to you.
Ninamjua, ninakula naye, ninatembea naye, ninamuita na anatenda kazi.
I know him. I eat with him. I walk with him. I call him. And he does work.
Kwa hiyo alipoambia watu hivyo, watu waliokuwa na busara na akili wote walikunja magoti wakaja kupokea jina la Yesu.
And so he told the people, those who with great wisdom, they all bowed down and they received Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na wewe usiku, asubuhi hii ninakualika, njoo uje kuona mwanga sasa, njoo uone utukufu wa Bwana.
And so you, this morning, I welcome you. Come and see the light. Come and see the glory of God.
Bwana anakupenda na hapendi wewe kubaki ndani ya giza, anapenda uje uone mwanga, uanze kuona utukufu wake, ili utakapotembea uwe na uhakika wa mahali unapokwenda.
God loves you. And he don't want you to stay in the light. He wants you to see the light, to see his glory. So when you walk, you have assurance of your destination.
Ikiwa wewe utaendelea kubaki katika giza inayokuhusu, lakini nakwambia hiki ninachokisema utakutafuta utakipata tena.
If you'll continue in the darkness, But he said, what I'm saying, you will seek it, you won't find it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno litatafutwa hili, lakini halitaonekana.
The world will be searched, but you won't find it.
Kwa hiyo wakati bado upo, wakati bado upo.
So there's still time. There's still time.
Sitakuwa katika nuru peke yangu.
I won't be in the light by myself.
Ndio ninaalika watu wote wa kuomba, njoeni ili tushare
And so I welcome everyone. Let's come
Bwana Yesu asifiwe sana.
The light. Amen.
Simameni nyinyi wote.
Let's stand up.
Simameni.
Let's stand up.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana yuko.
Amen.
Anasema kwamba yeye ndiyo taa ya miguu yetu.
He said he's the light to our feet.
Njooni ili tuweze kutembea katika nuru hiyo.
Let's come so we can walk in the light.
Yule atakayebaki katika giza atalitafuta neno hili, hataliona tena.
The one who stays in the darkness, they will seek this word and they won't find it.
Ni wakati mwafaka, ni wakati mzuri ambao Bwana aliweka kwa ajili yenu siku ya leo.
It's a good time. It's a good time that God has prepared for us.
Njooni nyinyi wote ili tuweze kushare ule mwanga ambao ndio Yesu Kristo.
Let's all come and share this light, which is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anatupenda na hapendi tupoteze muda.
God loves us, and He doesn't want us to waste.
Ni wakati sasa, kwa sababu dunia hii itakunjwa kunjwa na itatupwa jehanamu katika moto.
So it's a good time because this world will be shaken and it will be thrown.
Kwa ni wakati wa wewe kujiondoa kwa chana na mambo ya dunia na kuja kuona mwanga ambao ndio Yesu Kristo.
And so it's a time for you to remove yourself from this world and to come and see the light.
Mama, weka watu wa Mungu mikononi.
Amen.
Mungu wa majeshi, kimbilio letu, wewe ni msaada wakati tunapochoka, wewe ni nguvu yetu wakati tunaposhindwa, wewe ni taa yetu wakati tunapotembea kwenye giza, wewe ni Mungu wetu.
Amen. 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 You are our God.
Katika season hii ya Christmas Bwana, tunaomba Yesu, renew tena maisha yetu, renew maisha ya watoto wako Baba, renew maisha ya watoto wako Yesu, maana wewe ndio nuru ya kweli, maana wewe ndio uzima wa kweli.
In this season, God, we ask for you to renew our lives. Renew your children's lives. Renew your children's lives. Because you are the true light. You are the life.
Baba yetu,
Amen.
tunakumbuka upendo wako, jinsi ulivyokuja hapa duniani.
We remember your love. How you came on earth.
Haseme hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye Mungu ulifanyika mwili, tuliona utukufu wa Baba kupitia wewe Yesu Kristo.
You said in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the God was made man. We saw your glory.
Haseme giza likukuweza.
Amen, amen, amen,
Baba, tunakwenda kuomba, tunajua Mungu unatuelewa, unaelewa kila mmoja aliyekuwa mahali hapa, unaelewa nia zetu, unaelewa akili, unaelewa fikira zetu, unatuelewa njia zetu Bwana.
amen, amen,
Hutumorekee tena nuru yako, hutumorekee tena nuru yako Bwana. Morekea kila mmoja nuru yako, morekea kila mmoja nuru yako. Mahali pote anaposhindwa wewe Mungu uwe msaada kwake, maana wewe ndio taa ya miguu yetu, ambaye ni neno lako Bwana, ili tunakwenda kulisikia siku ya leo. Lijenge mioyo yetu, libubujike Bwana, kama vile mti unaopandwa kwenye maji. Yesu, neno lako likae kwa wingi ndani yetu kupitia neno lako la leo Bwana. Tunaomba kupitia neno lako. Kuna wengine wanatembea kwenye giza ya magonjwa. Ninaomba Mungu mkono wako uwafikie, mkono wako uangazie nuru yako. Wengine wanatembea kwenye giza ya maprobleme, naomba mkono wako urahisishe, urahisishe Yesu, lete faraja, maana wewe ni nuru, ni faraja ya kweli. Wakati mtu anachoka, wewe unakuya pale nuru. Baba, utusaidie zaidi ya yote, linda imani yetu ili tuende kukupendeza na kutembea katika mapenzi yako. Ninawabariki wote waliopokea neno lako la leo, likae ndani yao Bwana, likizama kama nanga kwenye maji, na aliyelitoa neno lako mubariki, ili siku nyingine Bwana haupatie tena neno kubwa kuzidi hili, maana neno lako liko mpya kila siku, neno lako liko butamu kila siku, linakuya butamu kama asali kila sana, kila dakika. Neno lako ni mpya. Asante Yesu kwa sababu waweza na watosha. Libarikiwe jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Amen.
amen,
Bwana tubariki sote.
amen.
Acha tumshangilie Mungu wetu mara tena. Amen, amen. Mungu anatupenda sana katika mafundisho ya siku ya leo. Nasema nimepata nuru na ninyi pia. Sipende kutembea katika nuru peke yangu, lakini nawaomba rafiki zangu, njooni tutembee katika nuru. Amen, amen. Maana Paulo alimuona, ndio sababu aliacha vitu vyote, asema wandugu, mnaabudu Mungu msimjua. Kuko na watu wengi, nakumbuka nyumbani ilikuwa wakati alikuwa mhubiri alikuwa anafundisha, nilikumbuka mzee mmoja tulikuwa naye kanisani. Yeye alianza miaka yake yote anakomalia ndani ya kanisa, eko na abudu Mungu kila wakati yote, eko nakuja kanisani. Na tena kama yeye akufika kupika vyombo, ni kusema ile siku tutasikia vibaya kikweli, ibada haikwende vizuri.
Maana alikuwa na ujuzi wa kupiga vyombo mzuri sana, akipiga kweli watu wote wanasikia vizuri sana. Lakini kumbe huyu baba alikuwa yuko na abudu Mungu kabla alikuwa bado hayamjua. Amen. Ndio kwa maana Paulo alisema kweli wakati alisema nilichunguza, ninaangalia katika vyombo vyote katika hekalu ya Mungu. Kimoja kimeandikwa sema kwa Mungu aliye nini asiyejulikana. Sema nitawaambia yeye, kumbe mumjue sema Mungu huko. Ni Mungu ambaye eko naishi. Sisi ni watu wengi kuna kuja kanisani lakini bado hatujamjua Mungu huyu. Mungu wetu ni nuru. Ikikuangazia kweli utatembea katika nuru kila siku zote. Ule baba kumbe akatanguliwa na watoto wake alizaa, wakakubali kumjua Yesu Kristo vizuri. Lakini baba alikuwa bado hajamjua Yesu Kristo. Kilichokifanyika ni nini? Siku moja tulikuwa kwenye ibada. Kumbe watoto wanaenda kumwombea baba yao. Banasikilizana mama yake asema leo baba yetu ataenda kumjua asema Mungu wa mbinguni yuko naishi. Juu anakaa kanisa lakini bado hajamuelewa Mungu. Na watoto wake walikuwa waimbaji wa nguvu sana, wakasikilizana sema leo vile anapigaka vile vyombo tutasimama mpaka pembeni pale iko naimbia vyombo vyake. Na njoo pende utaimbia. Wakati uimbaji ukaanza, watoto wakasimama mpaka pembeni kwenye baba iko napiga vyombo. Wakaimba kwa nguvu sana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Baba akasahau vyombo akavitupa, akaanguka pale puf, akaanza kuviringita. Unajua kama mtu yuko anapika vyombo anaviacha, Roho wa Mungu anampiga chini, akaanza kumviringitisha. Kwanza hapa ushuka kule eskalie chini, watoto wako na mfuate wako naimba, baba akajitupa na nje ya kanisa. Bwana tusaidie sana. Na hiyo siku akasema nilikuwa bado sijamjua Mungu, lakini namjua Yesu ni nuru ya uzima. Amen, amen. Njoo vile na sisi pia kuna wakati mwingine tuko nakuja kanisani kumbe bado hatujamjua. Ingali wa kuandika sema kwa Mungu asiyejulikana. Labda unamsikia watu wanamtapa majina lakini bado hawajamuelewa. Njoo tutembee katika mwanga, na mwanga ni nuru ambayo ilitoka mbinguni ikakuja kutuangazia sisi walikuwa katika giza, na sisi tuko nao uzima kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen, amen. Tusimame katika imani na katika mwanga wetu Yesu Kristo, yule atakayetuongoza. Maana kwa Bani Israeli tuambia kama usiku alisimama kama vile nuru ya kuangazia ili wapate kuona kwenye uko naenda. Ndio tutapita kwenye matangazo, na matangazo yetu ya kwanza tunakumbusha kama Yesu wetu ni Bwana, maana kila wakati alikuwa anatuongoza. Kama sio kwa nguvu yake, saa zingine kwa hiyo wakati kungekuwa mambo mengine. Amen. Tunamshukuru Mungu wetu, na zaidi ya hiyo tunawashukuru na ninyi pia kwa kuweza kujitoa, maana tunaona kwa hiyo wakati hii ni wakati wa watu kukata tamaa. Niko nakwambia ukweli, kama usimame muimani ya kweli utakata tamaa na utaacha kumtumikia Mungu. Maana vitu vya mingi ya kuvuruga watu viko naenda nafanya nini? Viko naenda naongezeka. Ndio sababu mpaka na siku ya leo tunakosa waamini wengi, hatujue ni tatizo gani linawafikia. Amen. Kumbe tunapasha kujikaza sana kufanya kazi ya Mungu. Siku ya posho ni siku ambayo tunakuwa na maombi hapa. Yaani kuanza saa 4 mpaka saa 6 kamili tunatoka. Ni siku ya maombi, njoni tuombe. Saturday tunakuwa 10 o'clock up to 12 o'clock tuko na maombi hapa, tuko naomba. Ni kitu cha maana sana ikiwa kama tuko watumishi wa Mungu, njoni tumuombe Mungu wetu. Amen. Na siku ya Mungu kama vile siku hizi tuko na maservisi mbili. Service ya kwanza iko naanza 9 o'clock up to 11 o'clock, na service ya pili inaanza 11:30 up to 1:30 kwa hii saa ambayo tuko nakaribia sasa. Amen. Yaani tutaendelea vile vile mpaka tutafika mwisho. Na tunajua kila wakati wote tunazingatia sana kwa kuomba wapendwa katika Kristo, tuendelee kuonesha mfano wetu kama tukiwa wana wa nuru, na Bwana wetu Yesu Kristo ni nuru, na sisi pia acha tuonekane kuwa nini? Kuwa nuru. Maana tuambia sema na nini ni nuru ya nini? Ni nuru ya ulimwengu. Amen.
Kumbe ni mzuri tuzingatie kweli kuvala mask mpaka wakati kusema Mungu wetu ameshindwa, Mungu wetu yuko anaweza, lakini Mungu wetu yuko anachunguza na kutuona jinsi tuko watiifu hata kwa masheria kidogo ambayo tunapokea kwa wanadamu wengine. Amen. Kumbe tuvale mask wakati tuko katika ibada ni kitu cha maana sana. Na tunakumbusha, tunajua sema Friday ndio itakuwa nini? Itakuwa Christmas. Amen. Nadhani najua watu wote watasherehekea kabisa nyumbani. Nyumbani tulikuwa tuko na waza sema kama Christmas inafika hiyo wakati tunaenda kujenga tumabibanda twa majani majani ile ya mangalala ile, tunakotize makuta, huyo analeta makuta yake, tunakotize, tunanunua kuku munene, tunaenda kulia pamoja na marafiki, si ndio vile? Sijui kama umeamkoviona, kumbe bamingi hawakuonake vile vitu. Haya. Tunafuata mabibanda pembeni ya barabara. Asema kule walishajenga zamani, nasema sisi tutajenga yetu. Tunatia meza mule na chakula, tunaanza kulia mule. Ilikuwa furaha sana, amen. Najua na Christmas nayo pia iko nakuja, itakuwa vile vile tutakulia nyumbani, itakuwa mvibanda. Na kwa hiyo siku ya Christmas tutakuwa na maservisi mbili kama vile tulikuwa nayo, tunakuwa nayo kila siku ya Sunday. Tutakuwa na maservisi mbili. Kutakuwa service ile ya kwanza ya 9 o'clock up to 11 o'clock na ile nyingine ya kwanza 11:30 to 1:30. Yani ndio kisi tutakuwa na maservisi mbili mwa hii fundraising iko nakuja. Na tukumbuke kama katika hiyo katika service tutakuwa nayo, tutakuwa tena na nini? Tutakuwa na meza ya Bwana. Amen. Ni kitu cha maana sana kwa kuweza kumkumbuka Yesu Kristo. Wakati tunamkumbuka kwa kuzaliwa, na hapo tuko nakumbuka kwa kufa na kufufuka kwake. Amen. Na tarehe ya 27 itakuwa ni kusema hii mwezi December 27 tutakuwa na service ya kupokea mtoto katika ibada yetu ya Sunday. Tutakuwa tukimpokea tena mtoto katika ibada ya pili, ni kusema katika ibada kama ya saa hii ndio kule ambako mtoto ataenda kupokelewa. Na kwa kumwisho ya ibada kuko mankoti ambayo itapewa kwa mafamilia ya wale ambao tulisema juma iliyopita, mafamilia ambayo ilifika hivi sasa ni familia ya wageni ambayo bado hawajakawia hapa. Tutaenda kuwapokeza mankoti iko pale. Wengine walikuja asubuhi walishachukua zao na walisharudi nyumbani. Amen. Ndio jinsi tulivyoingia asubuhi. Asubuhi tuliingia watu 52 na sadaka ya kawaida ilikuwa 87, sehemu ya kumi ilikuwa 124 na yote ilikuwa 211, ndio ilikuwa sadaka ya asubuhi. Na kwa hii jioni tuliingia watu 70. Tulikuwa watu 70 na sadaka ya kawaida ilikuwa $9471 na sehemu ya kumi ilikuwa 40 na yote kwa jumla ilikuwa 134 na senti 71. Sasa masadaka yote mbili tunaitia pamoja inatupatia 345 na senti 71, na Mungu awabariki. Amen. Tutaenda kusimama sisi watu wima ili tupate kupokea baraka za mwisho. Alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Mama, karibu tena. Kama kulikuwa pengine tulitambukia, ataweza kutukumbusha tena na kutupa maombi ya mwisho.
Haleluya.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaomba, Tunasema kanisa linatoa shukurani la dhati sana kwa watumishi wote wa Mungu ambao walijitoa jana kwa kufanya usafi nje ya kanisa. Tukawa mnaona hivi vitu viko hapo nje vinarundikwa hapo nje, ni usafi ambao watumishi wa Mungu walijitoa. Kwa hiyo kanisa linasema kabisa Mungu awabariki na watendee mema. Na wengine ambapo wakufika katika hiyo siku, ndugu mpendwa, nitakuagiza wakati unaposikia tangazo ndani ya kanisa, usikuwe mtu wa nyuma, uwe mtu wa kujitahidi na kuendelea kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu usipozimia moyo Mungu atakumbuka ile kazi yako na atakulipa. Amen. Na kulingana na watakaopokea ima nani makoti ya baridi, hapa tunabakia na familia kama 4 hivi ama 5. Na hapa kuna familia ya Queen Chantal, kuna familia ya Mama Josephina, familia ya dada Mama Baraka iko hapo, nilimuona iko hapo, watabakia wapokee. Na kuna dada naye aitwa Mwamini, that's new couples. Mwamini naye atapokea, naye atakutaniwa pale kwa sababu ya kupokea hiyo nani. Na zile zitasalia kwa watu kama wageni wanapata, tutawapatia na wengine kama zinasalia, kitupatie kwanza wageni. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Na ni nani huyo? Huyu dada huyo. Huyu dada. Sijui kama nimeona sawa. Mama Maria. Ni nani huyu? Ni sawa, na yeye atapokea huyu, naye ni mgeni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakushukuru, tunasema asante na shukurani kwa wema wako. Neema yako yatosha kwa ajili yetu. Baba, tumekula tumekunywa neno lako na hivi tumekaribia kuondoka. Utubariki sisi sote. Neema yako na amani yako na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Tuende.